Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wananchi wa jamii ya Kimasai waliopo katika kijiji na kata ya Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha wamemshukuru mkurugenzi wa kampuni ya R-G.i Limited inayojishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya ruby katika mgodi wa Mundarara Ruby Mining kwa kuwapa mabaki ya udongo unaosadikiwa kuwa na madini ya aina ya ruby bure, jambo linalopelekea wao kupata kipato kinachowasaidia kuendesha maisha yao. Wamesema hayo jana Desemba 27 mwaka huu walipotembelewa na waandishi wa habari waliotaka kujua namna gani mgodi huo umeweza kuwanufaisha wananchi wanaozunguka mgodi huo, na kuongeza kuwa hayo yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha sekta ya madini, jambo linalopelekea wao kunufaika na mgodi huo.
Tunampa naye Tesha asante
Tenebo Samia Kitusua.
pamoja na Samia na waziri.
Kitii oshi enewueji
Tuko hapa siku zote kuokota okota ukwere,
asotisho. Nitum inkeek are nilo ade ainosie orkiyai.
lakini ukipata hii 2000 yako watoto watakula,
Tenitum inkeek imiet nilo ainosie osabuni oonkera eshule.
na ukipata 5000 watoto wa shule wanafurahi,
Menyaanyukie tenilo aton tiang'.
unawafulia nguo kuliko kukaa bure, kwa sababu kikaa hupati chochote.
Teniton tiang' metum enkerai osabuni. Kake kincho ake ashe ene amu kitumito ina kinyi toki nikitumito.
Lakini tunamshukuru Bwana Tesha kwa sababu tunapata, hatuwezi kutukazirai, hatusirai kwa ajili ya njaa, na unaona nimezeeka,
Mikinterre kitii ene. Idol ajo ara moruo. Kake atumito ake ina kinyi.
lakini na mimi naokota okota.
Neeku ina naa nai sinanu aidim atejo.
Kwa hiyo langu ni hilo nimeongea.
Ee.
Tumenufaika kwa sababu hajawahi kutunyima udongo, kwa sababu yeye hajapata madini kwa asta, lakini udongo alioikuta amewapa wananchi kwa roho moja, na wananchi wakafurahi, na mpaka sasa hivi wanampenda na wanafurahi. Lakini tunayemuombea Tesha na tunamshukuru Mama Samia kwa roho moja, wananchi wote. Kwa sababu gani? Ndio rais wetu mpendwa na ni mama mpenda wote, na sisi tunampenda na tunashukuru, na kura tutaimpa Mundarara mzima. Hilo limo tumeelezaga siku nyingi, tutampa na bado tutampa na kumpa. Na mawaziri wetu wa madini tunawashukuru.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya R-G.i Mzalendo Prosper Tesha amempongeza mkuu wa wilaya Longido mkoani humo Salum Kali kwa kusimamia wilaya hiyo vizuri, jambo linalofanya wawekezaji wafanye kazi kwa amani na utulivu, na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jamii.
Nikiwa mkurugenzi wa kampuni hii, ninaahidi ushirikiano mzuri na jamii hii,
Nejo ore sinanu ara olopeny ene, aomon Enkai mataa tenebo ontae aibung'a nikiaku naboisho.
kwa sababu jamii hii nilipofika hapa walinipokea kwa wema
Ore sinche ele apa laiputayie tene elatia ormaasai naatang'amutua tempuris sapuk Enkai.
na mimi nimewapokea kwa wema. Tushirikiane kwa pamoja, na hiki kidogo tunachokipata kutoka chini ya mgodi underground, tunatoa udongo na kuwapatia bure ili waweze kujikimu katika maisha yao ya kila siku.
Nejo nanu etejo ore enkulukuoni napuku tiatua enkop naa kaisho ntae piitumutumu aanya nkolong'i pookin.
Ninawasihi ndugu zangu mnaofanya kazi hapa, kampuni iwapa ruksa ya kufanya kazi hapa na kujipatia riziki ndogo ndogo mnazozitafuta. Ninawasihi mfanye kazi hiyo kwa utulivu, mfanye kazi hiyo kwa amani, na mfanye kazi hiyo bila kuhatarisha usalama wenu.
Nejo.
Mkuu wa wilaya Longido Salum Kali amesema wananchi zaidi ya 2000 wamenufaika kwa kupatiwa mabaki ya udongo bure na kampuni ya R-G.i, na kutumia fursa hiyo kuwaomba wawekezaji wengine waje kuwekeza kwenye wilaya hiyo.
Kampuni ambayo inasimamiwa na Tesha, hivi karibuni wananchi wanaozunguka kwenye hilo eneo Mundarara waliomba na wao wanapata yale mawe yanayotoka mle ndani na wao wajiokotezee ili waweze kupata chochote. Lakini kampuni hii ambayo inasimamiwa na Tesha waliomba na wakasema waje wananchi wote, na mimi mwenyewe nilikwenda kushuhudia na tuliwakabidhi wale watu walikuwa wengi zaidi ya 2000, kwamba wakiamua na wao wachukue haya mawe wakusanye, wabonde bonde, wapate yale madini yenyewe waweze kupata kipato ambacho kinatokana na yale mawe yenye madini ya ruby, na wamefanya hivyo. Hakuna vurugu ya aina yoyote, kuna utulivu mkubwa, na sisi tumekuwa tukiwafikia watu kwa karibu. Jambo lolote wakiomba serikali isimamie, tuko karibu nao sana. Hata wageni wanaotoka Kenya, wanaotoka nchi nyingine, yoyote anayetaka kuja kuamua kufanya biashara ya uchimbaji ama kufanya shughuli inayofanana na uchimbaji, wanafuata utaratibu, kwa sababu pia tuna idara yetu hapa ya inayosimamia kuhusiana na wahamiaji wanaokuja. Wako hapa, afisa uhamiaji yupo anasimamia, hakuna kelele yoyote, anafuata utaratibu, anakwenda pale, anataka kuchimba, anataka kuwa mbia, sisi tuko tayari, afuate taratibu na aweze kupewa jambo ambalo angetamani. Mimi niwashukuru sana kina Tesha hawa na wenzake. Kwa kweli kama unazungumzia utulivu kwenye migodi, mgodi wa hapa Longido, mgodi ambao unatoka Mundarara wa madini ya ruby unaongoza kwa utulivu mkubwa.
Nilikuwa napongeza wawekezaji wote walioko kata ya Mundarara. Lakini vile vile ndugu yetu Tesha amekuwa msaada mkubwa sana katika eneo hilo. Amekuwa akitoa udongo kwa ajili ya wananchi waliozunguka wale ili wanufaike na udongo wa mgodi wake. Kwa hiyo Tesha ni mwekezaji sahihi na ni mwekezaji pia anayetoa ushirikiano wa kutosha na wananchi waliozunguka katika kata ya Mundarara. Kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa CCM Taifa, kwa kazi kubwa sana anayofanya nchini. Lakini vile vile amefanya kazi nchi yetu ya Tanzania. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameonekana kwa sehemu nyingi sana katika wilaya yetu ya Longido.
Nikiripoti kutoka Mundarara, Longido mkoani Arusha, Mary Margwe, Bibititi TV.